Simba Sports Club kupitia kwa ofisa habari wao Haji Sunday Manara, ambaye mara nyingi amekuwa akiponda ama akiwaponda upande wa pili, nazungumzia Young Africans, na hii sasa imekuwa direct kabisa baada ya Yanga kuweza kuzindua ama kuweza kutangaza jezi zao ambazo watazitumia kwa msimu wa 2019 2020. Vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na jezi ya klabu ya soka ya Yanga. Sasa nitakuambia kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara baada ya jezi hizo kuweza kutambulishwa na uongozi wa klabu ya Yanga. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili taarifa hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo, kwa maana kwamba utapewa notification kila ambapo taarifa hizi zitakuwa zimeweza kuchapishwa popote pale. Sasa wakati huu ukiendelea kutufuatilia, pia unaweza kutangaza ama kukuza biashara na sisi kupitia hapo Voice Kitaa TV. Tuandikie kupitia kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com. Itakuwa ni mpango mzima, bei nafuu na bei rahisi zaidi. Nikukaribishe sasa tuzitazame taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia. Kubwa zaidi ni kuhusiana na jezi ambazo zimeweza kutambulishwa. Yanga pamoja na Simba wamepishana siku mbili tu. Simba ndio ambao walianza kutambulisha jezi zao ama ndio walioanza kuonyesha jezi ambazo watazitumia kwa msimu wa 2019 2020, na baada ya hapo Yanga wamefuatia na wenyewe wameweza kutambulisha uzi ambao watautumia kwa msimu huo tajwa ama msimu ambao nimeweza kutaja. Sasa kila mtu amekuwa na maoni yake ya tofauti baada ya jezi hizo kuweza kutambulishwa, na kila mtu ameweza kuzungumza kwa namna yake. Simba kupitia kwa ofisa habari wao Haji Sunday Manara, ambaye amekuwa haishiwi na la kuzungumza, ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya Yanga kuweza kutambulisha jezi hizo mpya. Posti ya kwanza aliandika, alisema hivi: ulimwenguni kote jezi rasmi hutambulishwa na wachezaji na Simba sio kisiwa. Jezi hizi zisizoumiza macho kama reflectors za waendesha bodaboda au matrafiki zinatambulishwa na nyota hao wa kimataifa. Viongozi wa klabu yetu wana shughuli nyingi mno, hawawezi kukaa mbele ya kamera kutambulisha jezi. Hiyo ni kazi ya kina Kahata na wenzie. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye posti ya kwanza kabisa ni kuhusiana na utambulisho ama wakati Yanga wakitambulisha jezi zao mpya, na kwenye videos mbalimbali anaonekana mwenyekiti wa klabu hiyo pamoja na viongozi wengine Mshindo Msolla wakionyesha jezi hizo, na yeye Haji anasema kwamba jezi zinatambulishwa na wachezaji na si viongozi. Viongozi wana kazi nyingine. Sasa posti nyingine ambayo ilifuata, Haji akaposti akaweka jezi ya Yanga na akaweka nguo nyingine ambayo si jezi ya Yanga sasa, ambayo inaonekana ni nguo ya jinsia ya kike, alafu akaandika hivi: sitaki povu please, ila mimi nimependa huo mshono tu, huku ndio kuitwa kucha bakwingi ila blauzi ni pambe. Ndivyo ambavyo ameandika Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hii ni dongo kwenda kwa upande wa pili, nazungumzia upande wa Yanga baada ya kuweza kutambulisha jezi zao mpya. Una maoni gani ama unakubaliana na Haji Sunday Manara hiki ambacho amekuwa anakizungumza ama ambacho amekizungumza? Andika usisite, alafu mimi nitapitia maoni yako kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Lakini vipi muonekano wa jezi mpya ya Jangwani, imekuvutia au imekwaje? Vyote viandike hapo, alafu tutaona namna ambavyo itakavyo kuwa. Asante na heshima kwa wote ambao wameendelea kutufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unafikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Lakini pia unaweza kutangaza biashara na sisi kupitia hapo Voice Kitaa TV kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie tu kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com na kutakia wakati mwema.